بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. صدق الله العلي العظيم. Yana nilianza kuzungumzia nukta ya tatu ambayo yahusu nafasi na umuhimu wa familia, na nikasema kwamba katika kuieleza nukta hii au katika kubaini umuhimu wa familia tutazungumzia dalili tatu. Dalili ya kwanza tuliita ni dalili ya kiakili ambayo yategemea katika msingi kwamba jamii ni mpandamanisho wa familia, kama wanavyotuambia kwamba almujtama murakkabun min al-usar wal usra murakkabun min al-afrad. Jamii ni yaundwa kupitia familia na familia zinaundwa kupitia watu. Na wataalamu wote wakubali kwamba kitu kinachoitwa jamii ni kitu muhimu katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo haiwezekani kupatikana jamii ikiwa hakupatikani nini? Familia. Sababu familia ndio zinaunda jamii. Bali mmoja katika maulamai anena maneno haya, anena katika kuzisoma jamii zote ulimwenguni, sawaun kana qaumiyan au umamiyan, diniyan au ghaira diniyin, hadhariyan au badwiyan, kianda kutoka mwanzo wa ulimwengu wa mashariki mpaka magharibi, sawa ukiwa jamii unazozisoma ni jamii zinaotegemea msingi wa nationalism au ni jamii zinaotegemea msingi wa kisekula au ni jamii zinaotegemea msingi wa kidini au ni jamii zimezoendelea au ni jamii za majangwani, zote utazipata zimeundwa na kitu kinaitwa nini? Familia. Haijalishi iwe jamii ile ya wafugaji, iwe jamii ile ni ya watu wa treni na ndege, wote utawakuta wanatokana na kitu kinachoitwa nini? Familia. Msingi wa pili tulisoma ni kwamba familia katika dalili za kijamii. Leo mwanadamu ameumbwa kimaumbile aishi kijamii, lakini mwanadamu ili aishi katika jamii ni lazima awe atakuwa ana uwezo katika kukabiliana na changamoto za nini? Za jamii. Waswahili wana usemi unena, mla pweke hafanani na mla na watu.
Kwa umezoea kula pweke, ukiketi kula na watu utapata shida. Mnena pweke pia mtofauti na kunena na watu. Sasa mwanadamu ili atoke kwenye hunu pweke aweze kuishi na nani? Na watu, lazima apate maandalizi, na maandalizi haya yafanywa ndani ya nini? Ya familia. Ndani ya familia ndio hufundishwa nidhamu, akafundishwa tabia, akafundishwa utamaduni wa jamii yake. Kesho anapotoka kuja kwenye ile jamii akawa ayua hii jamii yangu nitaingiana nayo namna gani. Ni dori la familia. Na ndio utaona wana filosofi wote tangu huko nyuma, ukirudi zama za Athena Ugiriki, kabla ya kutumilizwa Nabii Allah Isa alayhi salam, hata Mtume Muhammad kabla ya kutumilizwa Nabii Allah Isa, wana filosofi wa Kigiriki kina Aflatun kina Arasto, katika zitabu zao zote walizungumzia umuhimu wa nini? Wa familia, katika kumtayarisha mwanadamu kuishi maisha ya kijamii. Zitabu leo hakuna sekta katika maktaba imezotajirika kwa uandishi kama masala ya familia. Keti wewe ukitaka kukusanya zitabu zimezoandikwa kuhusu familia, hata za kuangalia za dini nyingine ndani ya Uislamu tu ni ngumu kuzipata zote, ni zingi sana zitabu. Wingi wa uandishi hunu, sawa kwa Waislamu, wasokuwa Waislamu, wenye dini, wasokuwa dini, wote wameandika hali ya juu sana kuhusu familia. Unathibitisha umuhimu wa chombo kama hiki. Zaidi ya hapo, leo kuna magazeti na majarida ulimwenguni specially yatoka topic zake za nini? Familia tu peke yake. Gazeti pengine latoka kila mwezi au latoka kila miezi mitatu, jarida kurasa tungu nzima, ndani kutoka mwanzo mpaka mwisho hakuna mada nyingine, huzungumzwa nini? Familia tu. Yako magazeti kama haya. Isitoshe, baadhi ya serikali zina wizara ya kuhusu masala ya nini? Ya familia. Na kama hakuna wizara kamili ya kuhusu familia, basi kuna department katika wizara fulani wanaoita wizara ya kijamii. Kila mmoja ana maina yake hizi wizara. Utapata ndani kumeingizwa mambo fulani ya nini? Ya familia. Leo ukiangalia mathalan ofisi za watoto, ofisi za kadhi, ofisi za mambo ya jenda, hizi zote ukizifuatilia utaziona mwisho ni ofisi za husika na nini? Familia. Na watu watoa pesa nyingi sana kuhakikisha hizi ofisi ziko, huduma zinatolewa, kwa sababu ni katika kujali kwao taasisi kama hii ya familia ni lazima ilindwe, ni lazima ihudumiwe. Na leo ukija ukiangalia wewe katika katiba mzima imewekwa chapter hususan katika nchi kama zetu inaitwa hukumu al-ahwali shakhsia, hukumu za kibinafsi, ambazo ndio zile ndani zimekusanya mambo ya wirathi, mambo ya talaka, mambo ya ndoa, mambo ya nini. Hizi zote zilioko kwenye mahakama ya kadhi ni hukumu zinaohusu uendeshaji wa nini? Wa familia. Yote haya yatuonesha sisi kiasi kikubwa cha ulimwengu unavyoijali taasisi kama hii. Tatu, leo ndio tulikuwa tunataka kumaliza umuhimu wa familia katika Qur'ani. Hapa mimi nimetaka kufupisha sababu aya ni nyingi, nimezikusanya dalili zote ambazo zilioko kwenye Qur'ani, au kwa kadri niloziona mimi, sinene zote, inaweza kuwa si zote, kwa kadri niloziona mimi twaweza kuziweka katika mafungu Yafuatayo. Kwanza, ukirudi kwa wataalamu wa Qur'ani wote na sisi wenyewe katika kuisoma Qur'ani, utaiona Qur'ani imetumia sana kitu kinachoitwa kiapo. Kuna sura kadha wa kadha katika Qur'ani zina nini? Zina ziapo. Washamsi wa duhaha, Mwenyezi Mungu ameapa kwa jua. Wasamai, Mwenyezi Mungu ameapa kwa mbingu. Walaili, Mwenyezi Mungu ameapa kwa nini? Kwa usiku. Tele ziko katika Qur'ani, ambao Ayatullah Al-Allama Al-Sheikh Jafar As-Subhani hafidhahullah ametunga kitabu kamili akiita Al-Aqsamu fil Qur'an, ziapo katika Qur'an. Bas tafsir maudhui ndani ya kitabu hiko karibu kurasa 400 500 azisoma ziapo tu za Qur'an toka mwanzo mpaka mwisho. Na nafikiri pia akafuatilia baadaye Ayatullah Sheikh Nasir Makarimu Shirazi. Zingi sana ziapo kwenye Qur'an. Na wanazuoni watuambia kikawaida, yoyote awe ni Mungu awe ni mwanadamu, anayeapa huwa kile anachokitumia kukiapia ni kitu kitakatifu kwake na ni kitu kitukufu. Kawaida ya kiapo, unapoapa wewe wataka kuthibitisha jambo, utaapa kupitia jambo. Sisi mara nyingi Waislamu tanena wallahi, waapa kupitia nani? Mwenyezi Mungu. Billahi, tallahi, wengine watakwambia wal Qur'an, na apa kwa Qur'an, na apa kwa mamangu, na apa kwa babangu. Lakini ninachotaka mimi siko kwenye kuingia sasa hivi kipi hufaa kipi hakifai. Ninachotaka kuthibitisha mimi ni kwamba chochote unachokitumia kukiapia huwa ni kitu wakifanya nini wewe? Wakithamini, na ni kitu kitakatifu mbele yako. Hili ndio jambo wanazuoni wote wakubaliana kwamba kuapa kwa kitu kwathibitisha utakatifu wa kile kitu. Sasa aya nilozisoma mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa familia kama alivyoapa kwa mbingu kuonesha ukubwa wa mbingu. Mwenyezi Mungu ameapa kwa ardhi kuonesha ukubwa wa ardhi na utukufu wa ardhi. Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati kutuonesha sisi umuhimu wa nini? Wa wakati. Sawa, wakati wote ameuapia kama wal asri, wakati wote, na mara nyingine ameapa kwa sehemu maalumu za nini? Za wakati, kama wadhuha walaili wanahari. Hizi ni nyakati maalumu za wakati. Mwenyezi Mungu ameapa kwa nyota. Mwenyezi Mungu ameapa kwa sehemu takatifu fulani, na mambo mingi, sio mada yetu leo. La katika ziapo zake Mwenyezi Mungu ni hiki tunachokisoma katika Suratul Balad. Mwenyezi Mungu anapotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, la uqsimu bihadha albalad. Mwanzo ameapa na mui wa Makka, la uqsimu bihadha albalad. Hadha albalad ni ishara ila albalad alamin, baladu Makka. Wa anta hillun bihadha albalad, amwambia Mtume, na wewe utateremka ndio utaishi katika mui hunu. Wa walidin wa ma walad. Hapa ndipo ninapopataka mimi kiapo hiki, wa walidin wa ma walad. Baadhi ya mufassirina wamefasiri walidin ni Ibrahim na ma walad ni nani? Ni Ismail. Baadhi ya mufassirina wakiunganisha na Maka, lakini mufassirina wengi wamenena la, walidin ni kila mzazi akiwemo ndani nani? Nabii Allah Ibrahim. Wama walad ni kila kinachozaliwa akiwemo ndani Nabii Allah Ismail. Kwa hivyo tusiipokonye aya upana wake tukaifunga kwa watu wawili. Mwenyezi Mungu akanena wawalidin, ametumia neno walid, hakutumia neno abun, hakutumia neno ummu. Abu lingemuhusu baba, ummu lingemuhusu mama, lakini neno walid latumika kwa mwanamume na nani?
Dalili, wa wasaina al-insana biwalidayhi. Qur'ani imetuambia wa wasaina al-insana, tumemuhusia mwanadamu. Mumemuhusia nani? Biwalidayhi. Lidaihi yani ni muthanna, wazazi wake wawili. Kuna mtu ana wazazi wawili wanaume? Wazazi wawili lazima mmoja mwanamume, mmoja nani? Mwanamke. Kwa hivyo neno walidaihi pale limetumika kwa baba na kwa nani? Na kwa mama. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akalitagua neno walid, hakutagua neno abun wala umun, akanena wawalidin, na mzazi mwanamume na mzazi mwanamke. Taka kuifasiri. Ama ukitaka kufupisha usitie neno mzazi, mwanamume wala mwanamke, nena na kila mzazi. Sababu hili neno mzazi laingiza nani? Mwanamume na laingiza mwanamke. Wawalidin, na kila anaye mzazi, wa mawalad, na kila kinachozaliwa. Na hapa pia kuna tofauti. Ibnu ni kijana mwanamume, bintu ni kijana mwanamke, walad ni kijana yoyote, awe mwanamume au awe mwanamke, haimuhusu kijana fulani, kama vile walid. Sasa Mwenyezi Mungu akanena na kila chenye kuzaliwa. Sasa ukisimama mbele ya aya hii utakuta Mwenyezi Mungu hapa alenga masala ya familia. Sababu tunapozungumza baba na mama na vijana wanao wazaa, tunazungumza nini? Usra, familia. Na Mwenyezi Mungu ameiapa kwa usra kutuonesha sisi ni kitu kitukufu sana. Ndio akatwambia la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Kisha akataja analotaka kulithibitisha, akatwambia laqad khalaqna al-insana fi kabad. Al-kabad yani ashiddatu wal mataibu was-suuba. Tumemuumba mwanadamu katika maisha haya ya dunia mapambano. Kwa lugha za kioo, mapambano, sio bado yaendelea jamaa hukwambia maisha nini? Ni mapambano. Sharti tukubaliane jamani, maisha ya dunia yote kutoka mwanzo mpaka mwisho ni nini? Ni mapambano. Na hii ndio maana khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, ni balaa. Ikiwa mitumi, mumesikia nyinyi juzi wiki iliyopita Ustadh Umar Musa akituelezea kuhusu Nabii Allah Nuh, mapambano aliyoyapata. Twaanza sasa na nani? Na Nabii Allah Ibrahim, mapambano katika maisha yake, mapambano yeye na alomlea Azar, mapambano yeye na jamii yake na uabudu masanamu, mapambano yeye na Namrud mfalme wa hakadha. Ukija kwa Nabii Allah Musa nini? Mapambano. Ukija kwa Nabii Allah Isa, mapambano. Ukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mapambano. Na kila nukta sehemu ya ardhi hii na maisha haya ni nini? Ni mapambano. Na siku zote katika hii dunia atakayekufaulu ni ule atakaokuweza kustruggle katika mapambano yale. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia laqad khalaqnal insana fi kabad, na hakuna kupumzika. Kabla sienda dalili ya pili niwamalizie hapa. Watini ama wadhuha, kama nimekosea mwisho ile inenao fa idha faraghta, ni sura gani? Ha? Alam nashrah. Yale ile sura Mwenyezi Mungu anapomkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, katika fadhila tulizokupa wewe imeanda nyuma, na ndio baadhi ya ulama wanena idhuhana alam nashrah ni sura moja, kwa sababu hii alam nashrah imeandika ile alam yajidika yatiman faawa. Kwanza wewe ulipatikana yatima ukafanywa nini? Ukapewa mawa. Wawajadaka ailan faaghna, Mwenyezi Mungu akakupata maskini akakupa utajiri kwa Nana Khadija. Mawa ni kwa Abu Talib. Wawajadaka dhalan, Mwenyezi Mungu akakupata, usifasiri mpotevu, ha? Usifasiri mpotevu.
Mtume hakuwa mpotevu. Wa wajadaka dhalan, Mwenyezi Mungu akakupata huna uongofu, fahada, akakupa uongofu. Kuna tofauti baina ya mtu hana uongofu, kuna na tofauti ya mtu uko kwenye upotevu. Tofauti. Aweza kuwa mtu alikuwa hamuyui Mungu, haswali, hafungi, hayui mambo yote, lakini haabudu sanamu, hazini. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo kwenye upotevu hako na uongofu hana. Aweza kuwa na mtu hana uongofu na uko kwenye upotevu. Kwa hivyo khiari ni ngapi? Ni tatu, si mbili. Si kila asokuwa na uongofu ni nani? Ni mpotevu. Na mara nyingi watu kuuliza suala, sasa ustadhi, ikiwa babake mtumi na mamake mtumi walikuwa si Waislamu, si walikuwa makafiri? La, option si mbili. Tupo vizuri sana. Option si ngapi? Si mbili, ni tatu. Awe kuna mpotevu, kuna na muongofu, kuna na mtu hana uongofu lakini hako kwenye upotevu. Sasa mufassirina manena adhalala taratan takunu amran adamiyan wa taratan takunu amran wujudiyan. Yani amrun adami maana ya dhalali, yani hana uongofu. Amrun wujudi, yani uko kwenye upotevu. Na hapa Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wa wajadaka dhalan, akakupata huna uongofu, fahada, akakupa uongofu kupitia Jibril. Na hii ndio ile ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Ulikuwa kabla huyaitewa wahi, ayua Qur'ani mtume hayui. Kabla hayaijiwa na Jibrili, ayua mambo ya tafasili za Uislamu na nini, hayui. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akamwambia alam nashrah laka sadrak, hatukukufungua kifua chako tukakupa ilmu tukakupa na subra ya kutukua mapambano kama haya ya kuendesha dawa hii. Nabii Allah Musa mwenyewe aliiomba hii, Rabbi shrah li. Mtume hakuomba, aliyetewa zawadi. Alam nashrah laka wa wada'na anka, tukakupunguzia mzigo, alladhi anqadha dhahrak. Ndio ile ule Nabii Allah Musa aliomba inshirahu sadr. Ukitaka kuifasiri alam nashrah, rudi uifasiri ile dua ya Nabii Allah Musa, utaipata moja kwa moja. Rabbi shrah li sadri wa yassir li, sio ndio hiyo wa wada'na anka wizraka, tukafanyia mambo sahali. Kisha Nabii Allah Musa akanena, peke siwezi, nipana mimi msaidizi. Nani? Waja'al li Haruna akhi, sio huku mtume atuambia iye anta minni bimanzilati Haruna min Musa, amwambia Ali bin Abi Talib alayhi salam, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwangu hakuna tena utumi. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mwisho, fa inna ma'al usri, ntaka hapa mimi sasa. Wepesi siku zote hutoka kwenye uzito. Kwa maana kanuni ya maisha yetu ya duniani ni kwamba hakuna raha isopitia nini? Shida, yani mapambano. Fa inna ma'al usri, na ndio Waswahili wakakwambia kheri hutoka kwenye matumbo ya shari. Ni haya maneno ya hikma haya. Fa inna ma'al, na Waswahili wengine hukwambia penye vimbi ndipo penye mlango. Ukiona kumeshuari imezidi usisonge sana hapo, waweza ukapanda ukapotea ndia. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sasa sikiza mwongozo anaopewa Mtume, fa idha faraghta, ukimaliza tatizo itose kwenye tatizo lingine. Sinaambia ustadhi, mbona utuwekeze ya? Yani si tatizo kwa maana ya matatizo haya, yani ukimaliza changamoto ingia kwenye changamoto nyingine. Usinene mimi kimaliza changamoto hii ni basi sasa. Kwa sababu dunia ni nini? Mapambano.
Ndio hii fa idha faraghta, amwambia Mtume ukimaliza fansab, itose kwenye lingine. Nasabu ni nini? Nasabu ni hiyo laqad khalaqna al-insana fi kabad, ni matatizo, ni shida ambazo zinakulazimu wewe utoe juhudi. Imam Shafi asemaje rahmatullahi ta'ala alayhi? Ana mashairi yake asemaje? Safir tajid iwadan amman tufariquhu, safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Akwambia tembea, zunguka, usitulie, kuna kazi, kuna mpango, tembea, safir. Safiri hii ni sikusafiri kwenda Mombasa, safiri hii ni ile famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi. Al-Imamu Shafi akwambia safir, safiri, tajid iwadhan, utapata badali amman tufariquhu, kwa zile unazozikosa. Kwa hapa hakuna kwengine ziko. Wansab, ndio hiyo faidha faraghta wansab, jitose kwenye changamoto na ufanye bidii. Fa inna ladhidha alaishi, utamu wa maisha fi nasabi, uko kwenye changamoto, uko kwenye jasho, uko kwenye mapambano. Atoa mfano mwenye akwambia inni raaitu wuqufa almai, mimi nimeona haya mai yakituama huharibika, fanya mwani, sio mara ukaona yametoa harufu. Inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, lakini mai yale yale yakitembea kama mtu wa Tana River, insaha taba, yakitembea hayafanyi mwani, yakitulia hufanya nini? Insaha taba wa in lam yajri lam yatibi. Kwa hivyo ukituama utafanya mwani shekhe, ukitembea utafanya nini? Utakuwa fresh. Na that why utakuta maulamai wa fiqh wakwambia mai yalotuama hunajisika haraka, mai yanayotembea sio. Si uko katika mlango ni almaul jari walmaur rakid, mai yalotuama na mai yanayotembea. Almaul jari wanakwambia kama kullataini, kama kurya. Kisha amaliza shairi yake, watibru katurbi, watibru katurbi, dhahabu ni mtanga. Tibru ni dhahabu, turbi yani mina turab ni mtanga, dhahabu ni mtanga. Haiwi dhahabu mpaka itolewe pale mtangani. Tupo na udi mawardi ni kuni, hauwi udi mpaka uondoshwe pale mwituni. Haya maneno ya Imam Shafi jamani. Dhahabu nini? Ni mtanga, lakini haiwi ina thamani mpaka itoke pale mtangani, yani mpaka ipate tanakuli, iondoke, itiwe kwenye moto, isafishwe nini, ndio hiyo hii ni nini? Ni dhahabu. Na udi hauwi ni udi mpaka utolewe kule kwenye mwitu na kwenye makuni ambao hakuna mtu akutia akilini. Ukia huku mwinu ukazanywa kwa maelfu ya senti. Na haya ndio yale maneno ya hikma alionena mzee Kadara, Allah yarhamuhu, alipoulizwa kuhusu vijana wa Kiamu, akanena vijana wa Kiamu ni kama kisu, hawakati mpaka watolewe kwenye ua. Si mmenielewa jamani? Aliulizwa vijana wa kwetu mvipi, akanena vijana wetu ni kama kisu, hakikati mpaka ukitoe kwenye nini? Kikibaki kwenye ua huwa hakina maana yoyote. Na experience imetuonesha vangapi walikuwa wakizia hapa huhesabiwa mbahuni, hawana la kufanya. Yeo wametoka mara huko Dubai, mara huko Saudia, mara umemwona ni mtu mwingine una na majumba yake na magari yake, na pengine class 4 alikimbia skuli. Ndio siku moja tukotokezea barazani wakati wa siasa, wajua jamaa, mimi hunena sana maneno haya. Jamaa wana tabia kila wakipanda juu wawerevu wao huku chini huwa mbainga. Kama sisi huwa tukiwalaumu watu wa Bajunini na watu wa Mombasa, watulaumu watu wa sisi, na watu wa Nairobi walaumu watu wa Mombasa, na kila mmoja huwa una mwendani wake mpumbavu. Siku moja tukaketizie mahala kwenye maskani, Jamaa akawa kutushambulia. Na mtu akamjibu akamwambia, sikiza bwana, sitaki kuzungumza kimui, wala sisi lengo letu ni mwamko wa umma mzima. Lakini ule alimwambia, lau maimamu watagoma Mombasa misikiti itafungwa. Wakiamu. Tupo vizuri sana. Hala leo wewe tembea misikiti yote Mombasa, ima ni kutoka Lamu ama ni kutoka Tana River. Tupo vizuri sana. Madhini, imamu, khatibu, muhadhir. Na zama zote zikubwa za Kiislamu ziangalie machame ni watu wa kutoka wa verevu wote waongozao huko yu kwenye zama watu wa kutoka wa ha? Sitaki kutaja maina. Sasa utakuta kwamba msijidharau ndugu zangu, msikubali hizi lugha tunazozinena sisi wenyewe na kuambiwa mtana. Unajua sisi tuliambiwa watu wa pwani mbazivu mbazivu, ngoja hunene ule mfano wa zamani ule wa kunazi, ngoja dukwa sio yanguke mdomoni. Hizi lugha tumeakizwa nazo na sisi huzinena. Tasikia kila mtu, si tumelala, si hatuna umoya. Sasa wewe wazinena tangu huziamini mpaka waziamini mpaka zaingia kwenye damu yako mpaka imekuwa ndio system ya fikra na bongo lako. Hii taka tubadilishe mitindo ya kufikiri. Naam, tusijisifu ovyo. Penye makosa tuneneni pana makosa. Lakini tusiketi saa zote tukinena kama ambao kwamba sisi katika Kenya hii na katika ulimwengu huu basi ukitaka watu ambao ni mashapu, ni makuchu, ni mapunde mbahuku la. Haya maeneo yana mabongo ndugu zangu. Haya maeneo yana historia. Haya maeneo yamebuni ustaarabu unaotambulika ulimwenguni. Haya maeneo yamebuni lugha yenye uzito ulimwenguni. Haya maeneo yametoa wasomi. Kuna mahala tu kidogo tumetoka time. Si uwerevu kwamba ati twashindwa na wengine kwa sababu ya uwerevu. Mimi nakubaliana sana na maneno ya ule alokuwa naibu wa spika wa bunge, kiitwa nani? Maalim Farah, sio? Farah Maalim. Yaani kama mzee wetu leo hakuya yo, kama angekuweko maneno haya yeye ndio chairman manake. Mzee Khalifa, Adam Khalifa angeyakumbuka maneno haya. Sababu ilikuwa ni chama chao siku hiyo kutoa cheki za education zile za kusaidia watoto university. Mimi ndiye alikuwa nikahudhuria. Ule Maalim Farah alipokuja akatoa tarikhi. Mimi yanena maneno kama haya nataka muyasikie. Alituhutubu. Kama kulikuwa kuna kila mtu una haya zake siku ile tulikitaka tuinamishe uso sote tutoke, alitutukana vibaya sana. Manake alikuja akatuambia kwa ufupi, nyinyi ndio mlotuamsha sisi. Yaani wao wa Somali wa Garissa, ambao sisi tuwaona leo wa Somali wako wapi katika Kenya hii. Sema nyinyi ndio mliotuamsha sisi. Vipi? Akasema kwanza ndio mliokuja kutuamsha kielimu. Sisi kule kwetu tulikataa skuli na tukasema ni mambo ya kikafiri. Na alikuwa kila mwalimu aitwao tukimtorosha mbio kwa mabunduki na nini na nini. Lakini akawataja wazee wawili, mmoja yuzi amekufa Allah yarhamhu, mmoja uko hai Mwenyezi Mungu ampe afya, Profesa Hassan Marshad ambao ni kijana wa hapa, na Sheikh Ali Al-Muawi alikuwa chairman wa Kauli na alikuwa ni classmate wa Sheikh Abdullah Nasir. Sheikh Ali Al-Muawi si amekuja amezikwa hapa. Yuzi alikufa kaetwa akazikwa hapa pale pale kwa mwenye amini pale, ndio boma lao mazishi yao pale. Asema watu hawa wawili, Sheikh Ali Al-Muawi alisoma Zanzibar, alisomea ualimu. Profesa Hassan Marshad pia alikuwa mwalimu. Hawa wawili wakaya Garissa. Walipokuya tulipoziona kandu na nini na kofia, tukasema hawa ni Waislamu wenzetu, hawawezi kutupoteza. Mkaja mkatuambia jamani, ni muhimu musome. Wakaenda wakaketi wao mwanzo, skuli za kwanza zilofunguliwa wakawasomesha wasome. Haya maneno unamnukuu nani? Farah.
Sema wakatusomesha, wakatuamsha mpaka mlipotuona hapa leo tulipofika, sababu ni nyinyi. Sisi nyinyi ndio mlokuwa kielelezo chetu. Leo atuuliza pale pale kwa watu tele kwenye Lamu. Leo mumepotea wapi ndugu zangu? Kwa hiyo akasema mimi kuja Lamu sikuja tu kwamba mwanasiasa, na fadhila nataka kuzilipa. Nena maneno yale. Ndio nimekuja hapa kufanya mchango. Kisha akatupa sisi mambo mawili. Hapa ndipo nitakapoone matatizo yetu yako wapi. Si elimu, si digrii, si chochote, si uwerevu, si chochote, ni hapa. Kwanza akamnyoshea kichanda DC. Wakati ule alikuwa bado mambo ya nini? Ya kaunti. Alikuwa ni Ikua DC mwenyewe. Kwa uketizie pale Ikua. Lakini hakumtaja kwa jina, akajina. Akatuambia sikilizani, kwa kina hawa. Akanena kwa kina hawa. Wakatoa kampeni pale, na alikuwa amehisi pale kwenye lile jukwaa kushaanza kampeni, ikawa baadhi ya mrengo wa gavana fulani hawataki gavana fulani aye kutoa mchango, yeye akayaona yale pale, akanena kwa kina hawa, yoyote asimamao hupokewa na hufanyishwa mchango. Kwa kina hawa, yoyote, hata kama una watu 10 nyuma yake akitangaza kusimama, akienda kwa kina hawa hupokewa kwa ngoma na nini na shangwe, na wote humwambia si tuko na wewe, na kama akatozwa mchango kama milioni 1 milioni 2. Kisha siri yao iko wapi? Iko debeni. Sio, umenielewa vizuri? Sasa sisi leo tumekusanyika hapa tufanya mchango wa vijana wasomao university. Kuna alaka gani ikiwa gavana huyu pigania ugavana ni kijana chetu, na huyu pigania gavana ni kijana chetu, na huyu pigania gavana ni kijana chetu? Na waete wote mchango. Hawa vijana hawana gavana, hawa hawayuni mrengo wa nani? Hawa wataka senti za wapi? Za university. Umeona sasa hapo? Amekuwa kila mwenye mrengo siku ile imeziwa meza, hata kikani nyingine afanye nini? Angie. Fikiri upigania kibula cha mfungo 6. Wazi hana. Akatuambia kitu cha kwanza ni kusema tafadhalini amkeni kisiasa. Wacheni unukuzi wenu. Pili, ila pili sasa ni nyuklia sasa. Akanena heri kuishi katika mui wenye ufasiki. Na mnukuu jamani. Heri kuishi katika mui wenye fiski, mwenye nena hivi, wenye fiski, kama kuishi kwenye mui wenye uhasidi. Maneno hayo alikuwa anatuambia sisi. Heri kuishi kwenye mui ambao watu huzini wazi wazi, utembi watupu, ampatao mwende tego. Ni mkanena wale watu wa motoni watupu. Fara asema heri kuishi kwenye mui hono waweza kupata salama, kama kuishi kwenye mui watu wote wavae kanzu watukuzie tasbihi, hawatoki msikitini, lakini nyoyo zina hasadi ya hali ya juu. Na mimi namwambia ameweka mkono kwenye matatizo yetu. Chuki kwetu na hasadi ni nyingi sana. Na hakuna atangazao kwamba yeye ni hasidi. Kila mmoja yeye ameonewa, mimi ni dhulumu, lakini ukimfuata likukeralo nini we mtu fulani kwa una gari, likukeralo nini? Likukeralo nini? Kama mimi nina gari. Likukeralo wewe nini kama mimi nina nyumba? Nini likukeralo? Angalia leo watu keto kihesabiwa bloki zilizopita. Kwani juzi kuna mmoja rafiki yetu sitaki kumtaja jina, ameandika article sharuti za kuwa governor Amu. Watu wote wameteka kwenye Facebook. Mmoja asema ni utaanza kuhesabiwa mpaka nyama za kitoweo zingiao nyumbani kwako ni kilo ngapi na ulikuwa ukitinda mbuzi wangapi. It's too much. Hasad. Kwa nini wajua ule alinena maneno yale? Alianza kuona pale mezani kila mmoja katika wale wenye chama henda kumfitini nyingine. Na haya mimi nawapa mambo kwa details. Siropokwe. Kulianza pale pale, hoyo mekuya, mepanda kwa yuo, mekuya kumwombea mwane, akawa hupokea kwa shikioni, ule umwambia kwa huku, ule umwambia kwa huku. Pale pale akaanza kuiona situation, hawa walioko hapa tayari hawapendani. Hawa walioko hapa tayari hawapendani.
Sasa sisi mwanadamu ana tabia, hapendi kunyosha kidole kwa kosa lake. Tutanena maneno mia, kila mmoja atakwambia matatizo ya mui hunu, hakuna umoya, sisi ya maskini, sisi hatuna elimu. Kuna watu maskini kutushinda sisi katika Kenya hii, wako mbali. Kuna watu elimu yao iko chini kuliko sisi, wako mbali na watembea. Nini kitu? Ni lazima tuwateni fikra hizi, tuerevuke. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Katika utukufu wa familia katika Qur'ani, baada ya Mwenyezi Mungu kuwa ameapa kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameifanya familia ni miongoni mwa aya zake. Aya, Mwenyezi Mungu ana aya zake katika maumbile. Alotwambia sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonesha aya zetu katika pambizo na katika nafsi zao. Na kisha akazihisabu aya zile, wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil wal ardh. Zote hizi ni nini? Ni aya. Ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ikhtilafu za rangi zenu, ikhtilafu za ndimi zenu, hizi ni aya. Lakini kisha akarudi akanena wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Tunapozungumza ndoa tunazungumza nini? Familia. Amejalia masala ya mume na mke kuoana na kuzaana ni aya inayostahiki kusomwa katika huu ulimwengu na inaotupeka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia tu ajabu moja ya Mwenyezi Mungu. Mtu uzaliwa na nduye alofumbua mato naye, walotoka tumbo moja, akianda kufungua mato amuona ule nduye, miaka 10, 20, 30, 40. Kwa ukamuona mtu siku moja tu, wiki moja shekhe, ukaya ukashikwa na mahaba ya ule nduye hayasikili 20%. Hii ni ajabu gani? Ni lugha gani? Ni connection gani za nyoyo Mwenyezi Mungu ameziweka baina ya mume na mke? Mwanamke atoka from hujui ni wapi, hamuna alaka, hamuyuwani, hamutambuani, hakuna chochote, lakini ikaja tu Mwenyezi Mungu akaja akazifanya nini? Pap, signal zikaingia, kukapatikana connection baina ya moyo na moyo. Subhanallah, kwaweza kutumiwa nguvu za ulimwengu mzima kupambanua mahusiano yale yakashindikana. Kawia. Yule Mwenyezi Mungu amwambia katika Qur'ani, amwambia Mtume Muhammad, nafikiri katika Suratul Anfali, wewe sio ulioziunganisha hizi nyoyo, walakin Allaha alafa baina, sio Mwenyezi Mungu ndo alikuja nini, walau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau utatumia mali yote yaliyoko katika hii ardhi ili uwafanye watu wapendane. Mapenzi hayaji kwa senti, mapenzi huja ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ni lugha za kiruhu, na watu wote wakawa hukustaajabia kuangalia wewe, mwanamke gani ule ulompenda yao. Katika zipimo za binadamu za uzuri, kila awekwacho yeye hana. Ndio ule majununi alipekwa kwa mfalme. Mfalme akamwambia majununi, nitaka kumuona Leila, huyo alokutia wazimu wewe. Majununi akamwambia sawa, kaitishwa Leila. Leila alipokuja mbele ya mfalme, hamu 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 hamu. Ndio mfalme akamwambia majununi, ya majununi, nisimuoni mwanamke huyu astahiki mahaba ulionayo wewe. Sikiza jawabu ya majununi. Majununi akamwambia, kwa sababu hujamwangalia kwa mato ya majununi, umemwangalia kwa mato yako.
Lakini lao nakupa mato yangu, subhanallah, utamuona ni hurun ainun ka amthali lu'lu'il maknun, sio? Utamuona ni kama kitu cha kisawasawa, sima ndio wenye kunena. Lakini sasa shida yako yani huyapenda. Kiwa huyapenda huoni uzuri. Ukipenda shekhe, ndio ile wenye kuimba nena tongo muita nini? Itakengeza. Ni mahaba yale. Na ndio utakuta ndugu zangu, dunia, namaliza hapa, maisha yetu hayawezi kuwa na umoya. Dini haitusaidii. Kitu cha kwanza tuna haja kujenga mahaba, kwa sababu wakati watu wakipendana huwa wako tayari kuwa lolote lingine. Imani peke yake, sababu ndugu na ndugu wana imani, lakini waweza kutiana kwa nini? Kwa zisodi. Imani iko, ule undugu uko, lakini ikiwa kumeshindikana kumezwa mahaba ndani ya nyoyo zao, undugu haufanyi kitu. Kitu kikubwa tunachokihitaji sisi katika jamii yetu ni kuregesha kitu wankuliwa nini? Kupendana. Na hii ni kazi ndefu sana, na hii ni kazi ya familia ya kwanza. Familia ndio yatakikana ifanye kazi hii, kutulelea katika kupendana. Ukiwa wampenda mtu humuonei uhasidi, ikiwa wampenda mtu humuonei chuki. Leo ananiambia huko mwanamume atatoka na mkewe ndani ya nyumba, ye kiatu chake ni cha shilingi 500, mumewe mkewe uvae kiatu cha shilingi 5,000. Angalia ni vizuri hii picha, tuimalize nayo darasa. Angalia mwanamume ufuatene na nani? Na mkewe. Mwanamume uvae kiatu shilingi ngapi? 500. Kiatu avecho mwanamke ni 1000 ngapi? Kando hivyo mwanamume, tuende kwenye kando yani. Tusiende kwenye suruali, au suruali pia jamaa kwenye mitumba uzipata kwa 300, sio? Pigwa pasi wewe ukaivaa ukatoka. Pengine wewe ukitiwa kwenye thamani vazi lako kutoka juu mpaka chini halizidi 2000. Lakini kule sasa ukianda kiatu, kanzu, shuga, sijui bangili, nini, waweza kuzitia thamani zikashuka mpaka 30,000. Ushawahi kumwona mume umuhusudu mkewe? Ha? Ukupita hata kwenye khatiri kwamba kwa nini yeye uvae kanzu ya 5,000 mimi mvee 1,000? Ukupita kwenye khatiri hiyo? Hata kwa nini haikupita? Kwa sababu wampenda. Lakini ibadilishe sura, wewe ufuatene na nduyo uvae kiatu cha 5,000, wewe uvae kiatu cha 2,000. Mara tangalia, tumerithi pamoja brother, mbona lakini zake ni za 5,000. Undugu haukusaidii. Mahaba. Mahaba. Na ndio tuliambiwa kwamba Uislamu ni nini? Ni kupendana. Mtume alituambia sitaki kuaminiwa. Kuaminiwa peke yangu hakunisaidii, nataka kupendwa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa wuldihi wa mali. Haisitaki imani yoyote ya mtu wenu kwa kuniamini tu na kuswali tu, mpaka kwanza na mimi awe anipenda zaidi kushinda kitu chochote. Allahumma salli ala Mwenyezi Mungu atatujalia ni katika wale wampendao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.